Nimekuwa nikitamani kufikia habari hii na nimeifikia. Tulianza Jumapili iliyopita kwa kuongea juu ya swala hili, mauti na kuzimu, uchambuzi wa Biblia, na tuliwahi katika ujumbe wa kwanza kujaribu kueleza mauti ni nini. Tukawa tunabishana na habari ile kwamba mauti ni utengano wa aina fulani, na tukafikia kuzungumza juu ya mauti ya aina tatu ambazo tunawakilishiwa katika Biblia, na zote zile zinahusisha utengano wa aina fulani. Kwa mfano, tukiongea kuhusu mauti ya kiroho, tunaongea kuhusu kufarakanishwa na Mungu, kutengwa na Mungu kwa ajili ya dhambi na makosa ya mwanadamu. Tukasema pia kuhusu mauti ya milele ambayo kwa lugha ya Biblia kwenye Ufunuo mlango wa 20 yanaitwa mauti ya pili, mauti ya pili, mauti ya milele. Na ile pia tukasema ni kufarakanishwa na uwepo wa Mungu, sio kwa muda, lakini milele. Katika mauti haya ya pili hakuna kufufuka. Katika mauti haya ya pili hakuna tiba. Ukishafika pale ni milele na milele na milele, umefarakanishwa na Mungu. Lakini mauti ya tatu ndiyo mada yetu kubwa katika mfululizo wa mafundisho haya, ni mauti ya kimwili. Tukasema mwanadamu aliumbwa na sehemu mbili, sehemu tunayoiona ambayo ni mwili ulio na damu na nyama na mifupa. Hii twaweza tukashika, hii twaweza tukaiangalia, hii tunahusiana nayo kila siku. Mauti tunayoomboleza tunapokutanika mmoja wetu akituacha akiaga dunia. Hii si mwisho wa maisha, ni mwisho wa sehemu moja, lakini ni mwanzo wa sehemu nyingine, na hii ndiyo itatupeleka hadi kufikia fundisho juu ya kuzimu. Lakini napenda leo hii tukatathmini zaidi, tukachunguze zaidi mauti ya aina ya tatu hii, mauti ya kimwili. Maanake hii imetufikisha katika uoga wa kila aina. Tumekuwa watu wa kuogopa, haswa tukiongea kuhusu kifo na mauti. Nilisema Jumapili iliyopita, imeonekana kuwa hesabu ya uoga wote wa binadamu. Watu wanatengeza mali kwa sababu wanataka wawe na afya nzuri, wawe na maisha mazuri, wapate madaktari wazuri, hivi kwamba pesa zimekuwa ni kinga kinyume na mauti. Tunaangalia vyakula tunavyokula, maji tunayokunywa, tunaangalia sana. Tulipokuwa Homa Bay jana, ni karibu na mbali, tulikwenda mpaka sehemu ambayo sasa inakaribiana na Migingo kule kwingine, na kule ni maisha magumu sana. Kenya hii ni kubwa wapendwa, na Kenya haitoshani. Kenya haitoshani. Kule tuliona sehemu ambayo tukiingia na gari watoto wanakimbia na wanalia wameona gari. Sehemu ile tulikuwa na wale tuliokuwa nao wakaniambia, "Pastor, tujikaze tukae njaa, hatuwezi tukala chakula cha hoteli hapa, maana hatujui afya iliyopo. Hatuwezi tukanywa maji hapa, maana hatujui maji hapa yako namna gani." Kwa nini tulikuwa tunauliza maswali ya usafi wa maji na uzuri wa chakula? Maana tunayakinga maisha yetu. Tunayakinga maisha yetu kwa sababu gani? Tunajaribu kukinga mauti, tunajaribu kukinga kifo, tunakiogopa sana. Sababu inayofanya watu hawa wanaoitwa magaidi wakatawale fikra za wanadamu, wako wanaojifunga kwa vilipuzi na wanajilipua miongoni mwa watu, wanaoingia na risasi za marututu na wanapiga watu kwa kuwaua. Kwa nini tunawaogopa? Tunaogopa mauti. Juzi nimesafiri kwenda Nairobi na tulipoingia Kisumu Airport, nakwambia tuliambiwa tuvue belt, tutoe sijui nini, wallet ikae pale. Nilipopita kwenye scan wakaniambia rudi nyuma tena, manake nilikuwa nimesahau sijui nini kwa mfuko, nikaambiwa toa, weka hiyo hapo, nikapita. Tunazuia nini? Mauti, kifo.
Tunaogopa kifo kiasi cha kwamba tumeishia sio kukiita kwa jina lake. In fact, watu wengi wanataka watumie maneno mengine wazungumzie kifo. Unasikia mwingine anasema, bwana we, unajua dada yetu ametuacha. Tunatumia maneno mazuri kidogo ili tukaeleze kifo, manake uzito wa lile neno kifo hatuwezi tukaistahimili. Tumeitengenezea majina mbadala. Ametuacha, mwenzetu ameaga dunia. Hatutaki kusema amekufa, tunaogopa lile neno ni zito kwenye midomo yetu. Waswahili wengine wakasema tukitaka kuongea kuhusu kifo tuseme nani ameuma gunia. Alipata wapi hiyo gunia akaiuma? Lakini hilo ni swala lingine. Ameuma gunia, ametupungia mkono wa buriani. Kwetu sisi Wakristo tunasema amelala, wengine wanasema amepandishwa cheo, amefika utukufu sasa, ameenda mahali pema peponi. Tunazungumzia kuhusu kifo. Wengine wetu tunasema tulikupenda sana mama, lakini Mungu alikupenda zaidi. Wakasema kifo ni Mungu amemchukua. Kifo kinatutisha, kifo kinatuogofya, mauti hatuyapendi, hata jina lake hatutaki kutaja. Ila asubuhi ya leo nataka nikuzungumzie kuhusu kweli saba juu ya kifo na mauti. Seven irrefutable truths about death. Kweli saba zisizopingika juu ya mauti. Kweli hizi uende Marekani utapata ni kweli. Kweli hizi uende Afrika, nenda bara Asia, nenda mashariki ya mbali, nenda mashariki ya kati, nenda Afrika ya kaskazini, Afrika ya kusini. Kweli hizi zinadumu wala hazipingiki. Kweli saba zisizopingika juu ya mauti. Kweli ya kwanza, ukweli wa kwanza juu ya mauti usioweza kupingika ni huu, na ni rahisi sana, kwamba kifo na mauti ni hakika, si bahati nasibu. Narudia, kifo na mauti ni hakika, sio bahati nasibu. Waswahili walisema kuzaliwa ni bahati, maana inawezekana mimba yako ingetolewa. Wakati wanawake wanakwenda kuzaa husukuma mtoto, wengine wakasema ya kwamba amekuwa katika ujauzito ama uchungu wa uzazi uliosongea sana, mama akaumwa labda kwa siku 3, na ile stress ya kuumwa, shinikizo la kuumwa siku 3 ikamua mtoto ndani. Inawezekana usizaliwe, ingeliwezekana wewe kuzaliwa, ilikuwa ni bahati ya Mungu. Lakini Mswahili akasema kifo si bahati, kifo nacho ni lazima, ni hakika. Yeyote aliyezaliwa huyo atafariki. Kunayo hadithi ya Abunuwasi. Wale mlisoma hekaya za Abunuwasi. Abunuwasi siku moja anakwenda kwa rafiki yake, alafu anamwazima safuria. Anasema, "Ee bwana, naomba unisaidie safuria niende nikapikie." Jirani mwema akamwambia, sawa bwana Abunuwasi, chukua sufuria nenda ukapikie. Abunuwasi alikwenda na sufuria nyumbani, ilikuwa sufuria kubwa. Aliporegesha, kwa sababu ya wema wa moyo wa Abunuwasi, hizi ni hekaya, Abunuwasi akachukua sufuria ndogo akaweka kwenye ile sufuria kubwa, akapatia yule mwenye sufuria. Akamwambia, bwana we, mimi nilikupatia sufuria moja. Abunuwasi anamwambia, hawa sufuria yako imezaa kwangu. Ha? Imezaa kwangu, na mimi mtu mwaminifu bwana, siwezi nikakuibia mtoto sufuria yake. Sasa yule bwana akafurahi sana ya kwamba sufuria yake imezaa. Abunuwasi alikuja tena akaomba ile sufuria kubwa.
Kwenda nayo hakuiregesha. Baada ya majuma kadhaa, yule bwana akamwambia, Bwana Abu Nuwas, iwapo sufuria yangu? Abu Nuwas anamwambia ile sufuria imefariki. Hata bwana, sufuria haiwezi kufa, sufuria haisha. Sema hapana, kila kizaliwacho na kinachozaa pia hufa. Kama ulikubali ile ilizaa, kubali kwamba inaweza ikafa pia. Na hadithi hii tuliambiwa tukiwa wadogo kutuambia ukweli moja ya kwamba kila kizaliwacho pia hufariki. Kifo ni hakika, si bahati nasibu. Kisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi mwisho, tunaambiwa hesabu ya wanadamu waliofariki. Naye Adamu akaishi miaka 930 akafa. Naye huyu aliyekuja baada yake labda ni Seth. Seth naye akaishi, akazaa, akafa. Mwanzo mlango wa 5. Hata yule bwana aliyeishi muda mrefu zaidi aitwaye Metusela, baada ya kuishi miaka yake 900 nafikiri 69 ama 65, naye pia akafa. Maana kifo ni hakika, wala sio bahati nasibu. Imeandikwa katika Waebrania mlango wa 9 mstari wa 27, na nanukuu mstari ule, kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Watu wamewekewa kufa. Done. Hakuna negotiation wakati wa kifo. Hakuna kusema ya kwamba huyu naye bahati mbaya alifariki. Bahati hakuna katika kifo, ni hakika. Kitabu cha Mhubiri mlango wa 9, Mhubiri mlango wa 9 mstari ule wa 5. Mhubiri mlango wa 9 mstari wa 5. Kwa sababu walio hai, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Hawadhani, hawafikiri, wanajua ya kwamba watakufa. Lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahaulika. Hivi ni hekima kubwa sana ndugu mpenzi, kuishi na ufahamu huu ya kwamba iko siku wewe na mimi tutalala mauti. Kuna mwimbaji mmoja alisema, siku ya kufa kwangu mimi siifahamu, hivi yabidi sasa niyatengeneze maisha. Mwili wangu ukiwekwa kule kaburini, ndugu zangu watauzunguka wakilia. Amini usiamini, uwe wewe ni mkubwa ama wewe ni mdogo, iwe wewe ni uliyesoma ama haujasoma, kufa si bahati nasibu, kufa ni lazima. Huu ni ukweli wa kwanza kabisa ambao lazima ujishawishi katika nafsi yako, uikubali katika fikra yako ya kwamba naishi maisha haya, lakini ni lazima, it's a must. Na wakati marehemu baba yangu kabla hajafariki alijulikana amepata ugonjwa wa saratani. Daktari akamwambia, mzee, miezi 5 huwezi ukaishi zaidi. Mzee alikuwa na tabia ya kufanya mizaha. Sasa tulikuwa tunachukia mizaha yake, maanake katika fikra zetu tulikuwa tunadhania kwamba kifo kinaweza baba, hujui mambo haya, huwezi jua, unaweza ukaishi, unaweza usiishi. Ni kweli kabisa. Mzee alikuwa analala chini, alafu anatuambia, vijana, munione vile nimelala. Alikuwa na kinyasa nyeupe na kifua wazi. Hivi ndivyo nitakuwa nimelala, alafu anaweka mikono kando kando ya mbavu zake. Na tulikuwa tukimuona akisema namna hiyo, tuwasikia vibaya sana, maana tuwampenda, hatutaki baba yetu afariki. Lakini ukweli ni kwamba miezi 2 baadaye tulimzika. Maana uwe hupendi habari ya kifo, kiwe kinakutisha habari ya kifo, ukweli ni kwamba kifo ni hakika na si bahati Na siku. Ukweli wa pili usioweza kupingika juu ya mauti. Ukweli wa pili usioweza kupingika juu ya mauti ni kwamba mauti ni shimo lisilojaa. Mauti ni shimo lisilojaa. Mauti ni shimo lisilojaa, halijai. Angalia kile kitabu cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 13. Mathayo mlango wa 7 mstari wa 13. Kitabu kinasema, ingieni kwa kupitia mlango huu mwembamba, maana mlango ni mpana. Mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, hao ni wengi waingiao kwa mlango huu. Ni wengi waingiao katika mlango huu. Tangia uanze kuishi, watu wamekuwa wakifariki, wala mauti hayajajaa. Makaburi mangapi unayaona katika ulimwengu? Mombasa kulikuwa na tatizo na makaburi, wakaanza sasa kufukua maiti ya watu waliozikwa kitambo. Wewe hujui ulishamzika mpendo wako, wanakuja nyuma wanamfukua, wanaenda kumchoma, ndio papatikane nafasi ya kuzika mwingine. Ni wengi wanafariki, wengi wanafariki. Nataka nikupatie takwimu kadhaa ambazo zitakusaidia kuwaza habari hii. Duniani hivi tunavyozungumza sasa, sekunde hii tunayozungumza, sikia habari hii, watu 151,600 watafariki leo Jumapili hii peke yake. Watu 100,100, ongeza 51,000 zingine juu yake, alafu weka watu 600 juu ya hiyo. Hao watakufa leo kitambo ili siku hii ishe, kutakuwa kumeenda 151,600 in the world. Miaka umeishi igeuze iwe siku. Hesabu watu wangapi wameenda mautini, wala mauti hayajajaa. Kila anayekuja mpya anapokelewa tena, kila anayekuja mpya anapokelewa tena. Mauti, kifo ni shimo lisilojaa. Ndugu mpenzi, kuwa na hakika, wala usibahatishe, nawe pia nafasi yako ipo miongoni mwa wale waliolala. Haitofika pahali ambapo Mungu atasema mauti yamejaa, sasa wewe ndugu Ndai, sasa wewe usije leo, mauti yamejaa, ngoja kidogo tuchome wengine, halafu wewe utaingia baadaye. Kifo na mauti ni shimo lisilojaa. Tunaambiwa kwenye takwimu ya kwamba watu milioni 55, milioni 55.3 wanafariki kila mwaka. Hesabu ya wananchi wa Kenya kufikia mwaka wa 2009 ilikuwa ni milioni 42 ikielekea 43. Watatoa takwimu mpya, nafikiri wanatazamia tafika milioni 48, labda milioni 50. Hawajatolea hesabu hiyo, walifanya juzi. Idadi yote ya Kenya nzima, wananchi wote, watoto kwa watu wazima, ni chini ya idadi ya watu wanaokufa kila mwaka. Ukiishi ukafika miaka 70, ukiishi ukafika miaka 70 ambayo ndiyo tunasema wastani wa uhai wa binadamu ndani ya Afrika, Kutakuwa kumeenda mautini watu yapata bilioni 4. Hii ni nusu ya idadi yote ya binadamu duniani. Mauti na kuzimu ni shimo lisilojaa. Sasa ndugu, kuwa na hakika, dada, kuwa na hakika ya kwamba na wewe vile vile na mimi vile vile nafasi yetu ipo. Step. Wakati mwingine tunaishi vibaya, tunaishi ni kana kwamba sisi nafasi yetu haipo mautini. Hii ndio maana mimi hupenda sherehe za matanga. Wakati mwingine sipendi kuzika watu, lakini wakati mwingine mimi hupenda kukaa matangani, maanake ni pale matangani fikra za mauti zinajia watu. Wenye pesa wanakumbushwa ya kwamba na wao nafasi yao ipo katika mauti. Maskini wanakumbushwa ya kwamba na wao nafasi yao ipo katika mauti. Wale warembo nafasi yao ipo katika mauti. Wale shujaa barubaru vijana nafasi yao ipo katika mauti. Ukweli wa pili usiopingika juu ya mauti ni kwamba mauti, kifo ni shimo lisilojaa. Ukweli wa tatu. Ukweli wa tatu juu ya mauti. Ukweli wa tatu ni kwamba kila mmoja wetu ana idadi iliyoamuliwa ya kuishi. Idadi ya siku zetu ishapangwa. Idadi ya siku zetu ishapangwa. It's already done. Kuna wengine wataishi miaka 40, kuna wengine wataishi miaka 50, kuna wengine wataishi miaka 70 kwa mapenzi ya Mungu. Kuna wengine wataishi miaka 80 kwa mapenzi ya Mungu. Niliangalia TV hapa Rift Valley, walikuwa wanasherehekea maisha ya mwanamke mmoja ajuza ambaye ameishi miaka 112. Lakini kuna watoto wanazaliwa wanamaliza miaka 2 wanafariki. Na tunajiuliza maswali mengi. Wakati mwingine tunasema amekufa mapema. Jamani, alikuwa angali, alikuwa hajatosha. Ndugu yangu mmoja ni mechanic anayeshughulikia gari yangu ikiharibika. Juzi amepoteza mtoto, nafikiri mwaka jana amepoteza mtoto, mwaka huu pia amepoteza mtoto, na ni kijana ambaye ndiye alikuwa anakwenda kwenye university. Na kilio chetu, huzuni tulionao, malalamiko tunayolete ni kwamba jamani, ndiye alikuwa anaanza maisha yake. Siku zake za halafu zilikuwa na ahadi kubwa sana. Wengine wanasema labda ni kupigwa na hekima ya Waafrika. Nilimwambia huyu mtoto asije nyumbani, manake nyumbani yule jirani hapendi wanavyosoma, labda yeye ndiye amempiga na uganga, labda yeye ndiye amempiga na uchawi. Hapana, siku zetu, idadi ya siku tutakazokaa duniani zishapangwa, zishaandikwa. Haitakuja mauti mapema, haitakuja mauti baadaye. Amekufa na miaka 30, ndiyo miaka aliyoandikiwa huyu. Ukweli wa tatu usiopingika juu ya mauti ni kwamba idadi ya siku zetu zimeshapangika. Nao nataka uelewe ya kwamba kila dakika ninayoishi inanileta karibu na mwisho wa hesabu yangu. Nataka kuniambia nimeinua vidole vingapi? Zungumza nami, vidole ngapi? Kama hii ndiyo miaka yangu, nikiishi mwaka wa kwanza nimebaki na ngapi? Nikiishi mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, kila siku, kila dakika, kila sekunde ninayopumua inanisongeza karibu na idadi ile. Lau watu wangelijua habari hii, wangelitumia muda wao kisawasawa. Mzaburi anasema, "Ee Bwana, nikutumikie siku za uzima wangu, maana kila Unayoishi, kila sekunde unayopumua, naam, kila pumzi unayopumua ni pumzi moja minus, ni pumzi moja less. Zaburi 90 mstari wa 12, ndugu yetu anasemaje? Zaburi 90 mstari wa 12, basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Utufundishe kuzihesabu siku zetu. Siku zangu zinahesabu. Nabii Ezekiel alisema siku zangu zinakimbia sana, siku zangu zinakimbia sana kama uzi katika mkono wa mshonaji. Siku zangu zinakimbia sana kama nyuzi katika mkono wa mshonaji. Idadi ya siku zangu zimepangwa. Hasa Zaburi anasema nifundishe hizo hesabu ili moyo wangu ukaelekee hekima. Moyo wangu ukaelekee hekima. Nifundishe hesabu ya siku za maisha yangu. Zaburi 139 mstari wa 16. Zaburi 139 mstari wa 16. Zaburi 139 mstari wa 16. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote, pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Haleluya. Millicent, tulikuja dunia hii na kitu kinaitwa expiry date. Kila mmoja wetu aliye hai tumekuja with a label expiry. Tunaenda kwenye supermarket na kitu ya kwanza naangalia kwenye maziwa kabla sijanunua, kwenye mkate naangalia expiry date imeandikwa lini, manake hii ni kinywa itanidhuru, imeshapita siku zake, imeshaharibika hii. Katika fikra, hekima na mikono ya Mungu, kila azaliwaye anazaliwa na kifo chake pale pale. Kimzaa mtoto, mshukuru Bwana, furahi. Hizo birthday muzitengeneze vizuri, walio na pesa na msio na pesa, msherekee birthday, mfurahie sana. Kumbuka, hata kama ni kwa kumwambia tu ulizaliwa mwaka fulani, tuwashukuru, asante. Manake huyo mtoto aliyekuja alikuja na expiry date. Kuna siku hamtamuona. Mke uliye naye, ndugu mpenzi, huyo mke anapendeza sasa, ana afya sasa, lakini huyo mke alikuja duniani na expiry date, siku zake zilishapangwa. Iko siku atakutoka. Mtendee wema akiwa hai. Kuna nyimbo moja si ya Injili, msanii wa ulimwengu, lakini aliimba habari ambayo nilikubaliana nayo 100% kwa 100%. Anasema, je, kama mauti angelimpata nimpendaye sasa, je, atakufa akijua nilimpenda? Will they die knowing I love them? Kuna vitu tunashindwa kusema, tunazisema baadaye, unabaki na majuto na majonzi. Mke ulikaa naye vibaya, mwanaume ulikaa naye vibaya, hukumthamini katika uzima wake, maanake ulidhani atakuwepo. Ulipomkosea usiku wa jana hukumwambia pole, maana ulidhani una muda. Huyo mtu alikuja na expiry date. Nimeona watu wanaopata matatizo ya kisaikolojia, manake walikosana na mama yake, akamzungumzia mama yake maneno makali, maneno machungu ya kuumiza roho. Alafu kwa bahati mbaya mama alikuwa anakwenda kazini akapata ajali akafa, anabaki na machungu. Nilimwambia mama namchukia, nilimwambia mama vile ni fedhuli, ni mbaya. Hayo maneno si kweli, yalikuwa ya hasira, lakini sikuwa na muda wa kuyameza tena yale maneno niyatoe. Tusichojua ni kwamba kila binadamu anakuja duniani na expiry date. Siku zangu zimeandikwa.
Niambie unayotaka kuniambia ningali hai, niambie unayotaka kuniambia tungali tunazungumza. Usingoje, manake huenda hauna muda. Yale unayoyafanya yafanye sasa, maana huenda hauna muda. Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, mioyo yetu ielekee hekima. Ayubu mlango wa 14 mstari wa kwanza. Ayubu mlango wa 14 mstari ule wa kwanza. Ayubu 14 mstari wa kwanza. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, nayo hujaa tabu. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, nazo zimejaa tabu. Mstari wa 5 wa Ayubu 14 mstari wa 5. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. We come with expiry date, friends. Tunakuja na mauti yetu. Sasa naongea habari hii ili kwamba watu waache kuishi na kwamba hakuna kifo. Na Nabii Ezekiel atazungumzia habari ya kifo. Mwili huo tulioupenda, Ezekiel anasema itakuwa chakula cha wale wadudu ambao leo tukiwaona tunasikia vibaya. Ukimwona tu ametembea karibu na chakula, roho inakutoka kula kile chakula. Hao mabua hawatakuwa kwenye chakula chako, watakuwa kwenye mwili wako ndio chakula. This is true. Wacha mtu afariki amalize siku 7, afukuliwe, umwangalie. Ishi na hekima hiyo. Ukweli wa nne usiopingika juu ya kifo. Ukweli wa nne usiopingika juu ya mauti ni kwamba kifo hakizuiliki. Kifo hakizuiliki. Kifo hakizuiliki. Hata ikaja sayansi ya namna gani, kifo hakizuiliki. Hata ukawa muombaji wa namna gani, kifo hakizuiliki. Death is unstoppable. Kifo hakizuiliki. Mungu ameruhusu kifo kitawale wanadamu. Mungu ameruhusu kifo kitawale wanadamu. Leo kuna watu washenzi sana, akili zao hazina ujuzi wa Biblia. Hawa watu wanasema ya kwamba wanaweza wakapingana na kifo. Unasikia mtu anasema nakemea roho ya akili fupi, akili kidogo. Manake huyu aliyekemea kifo na roho ya kifo, mwishowe yeye pia hulala mauti. Na ni kweli kabisa ya kwamba hata anapoishi anafariki tukimwangalia. Awe ni huyo bwana anaitwa Kenneth Copeland anayejifanya kuwa anaweza juu ya mauti. Tuliangalia picha zake akiwa kijana mdogo, ngozi ilikuwa nyororo. Leo ni mtu mzee, nywele zinamtoka, ngozi imenyauka. Tunakufa tunapoishi. We die even as we live. Yule anayedhania kifo kinaweza pingika, hebu aniambie, mafuta waliopaka ilizuia ngozi kunyauka? Ulipaka polikala kwenye nywele za kichwa, polikala ile rangi nyeusi, ikawa sasa hatuoni tena zile nywele nyeupe. Lakini acha polikala kwa majuma mawili peke yake, tutaziona nywele nyeupe zote zikija. Manake kifo hakizuiliki. Walienda mazoezi, na mimi nimeshaambiwa hapa Mumias kuna gym, nishajitolelea nitakwenda kuenroll. Nimetamani kwenda gym nipunguze uzito, sitaki uzito, ni sawa, no problem. Lakini pamoja na mazoezi wanayofanya binadamu, mwisho wanafariki. Manake kifo Hakizuiliki. Hamna ujanja, hakuna akili, hakuna hekima inayopita kifo, maana Mungu kwa hekima yake ameruhusu ya kwamba kifo kitatawala wanadamu wote. Kifo hakizuiliki. Angalia kitabu kile cha Warumi mlango wa 5 mstari wa 19. Warumi mlango wa 5 mstari wa 19. Tasoma sasa kwenye Biblia yangu hii ya Kiingereza. Warumi mlango wa 5 mstari wa 19. Mtume anasema, "For as by one man's disobedience the many were made sinners, so by one man's obedience the many will be made righteous." Mstari wa 21. So that as sin reigned in death, reigned in death. Utawala wa dhambi inapatikana katika mauti, lakini ni utawala, anasema. Angalia ule mstari wa 17. For if because of one man's trespass death reigned through that one man. Kifo kilitawala kupitia kwa yule mmoja. Kifo ni mtawala. It reigns. Ayubu 30 mstari wa 23. Ayubu 30 mstari wa 23. Andika pia Zekaria mlango wa kwanza mstari wa 5. Zekaria mlango wa kwanza mstari wa 5. Ayubu 30 23. Kifo hakizuiliki. Ukweli wa tano juu ya mauti. Ukweli wa tano juu ya mauti. Ukweli wa tano juu ya mauti ni huu, kwamba kifo lisaa lake halitabiriki. Kifo hakitabiriki. Hakuna ajuae wasaa ambao kifo kitatufikia. Hakuna ajuae, hakuna. Nilisema Jumapili iliyopita ya kwamba hata wanasayansi wanaotuambia ya kwamba una miezi 18 ya kuishi, huyu mtu atakwambia una miezi 18, lakini watu hawafi ndani ya miezi 18. Kuna wakati wa kifo, na hiyo hawana. Na je, ukiambiwa una miezi 3 ya kuishi na ukatoka ukapata ajali, miezi 3 ilifika? Kifo hakitabiriki. Watu wangelikuwa wanaweza kutabiri na kubashiria kifo, watu wangelijipanga. Watu wangelijipanga. Lakini watu hawawezi kujipanga kwa sababu kifo hakitabiriki. Lisaa lake ni lisaa ambalo ni Mungu mwenyewe anajua. Hii ndiyo maana watu wanaogopa mauti, maanake mauti inaishi kwenye giza, na ikitokea imetokea, umekwenda wewe. Ukweli wa sita, ukweli wa sita usiopingika juu ya kifo ni kwamba kifo hakibagui. Kifo hakibagui. Kifo hakibagui. Kifo kinapea kila mmoja nafasi sawa. Maskini anakufa, Tajiri anakufa, mtoto anakufa, mtu mzima anakufa, wachungaji wanakufa, wasio wachungaji wanakufa. Maana kifo hakibagui. Katika Luka mlango 16 tunaambiwa habari ya tajiri na Lazaro, na tunaelezewa maisha yao ya kwamba yule tajiri alikuwa anakaa pahali pazuri, amevaa nguo za kitani kisafi, anakula chakula kizuri sana, ana wafanyikazi wa kuwatuma. Lazaro tunaambiwa kwa upande mwingine alikuwa hana pesa, alikuwa ni mtu maskini, anakula kwenye jaa la takataka. Mbwa walikuwa rafiki zake wakimrambaramba. Maandiko yanasema vidonda alivyokuwa navyo. Lakini mstari wa 19, 20, 21 mpaka 23 ya Luka 16 tuambia Lazaro alikufa, tajiri pia alikufa. Leo tunazika, jana walizika, nafikiri jana Jumamosi walimzika shujaa wa Afrika, mtu aliyejigamba akajipiga kifua ya kwamba yeye hatatawalwa na yeyote, anaitwa Robert Gabriel Mugabe. Alikatalia kiti mpaka akatolewa kwa lazima. Rais huyo alifariki dunia. Bwana mmoja anaitwa Lee Njiru alikuwa anatoa hadithi ya mzee Jomo Kenyatta, na Lee Njiru alikuwa anahojiwa akisema, sikudhania katu ya kwamba Kenyatta anaweza akafa. Kwa Kiingereza alisema he looked immortal. Alionekana ni kwamba yeye hana hesabu ya maisha, ataishi milele. Manake mzee Kenyatta alikuwa akiongea, anaongea na mamlaka, na alikuwa akiongea, anaongea na hakika, na alikuwa na mamlaka haya ya ukali. Watu wakajua huyu bwana ataishi milele. Hayati mzee Jomo Kenyatta aliinama na akafa. He died. Aliyekuwa rais wa Afrika mwenye akili kubwa zaidi na hekima ya juu zaidi anaitwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa hapa Tanzania. Yeye naye pia alifariki. Manake kifo hakibagui. Watu kama kina Saitoti profesa waliokuwa na mapesa, Vice President Wamalwa kijana. Sisi tumezika watu hapa kanisani, watu wasio na majina ya kutajika, wakubwa kwa wadogo wanakufa. Swali ni wewe ni nani kwamba hutaonja mauti? Swali la pili, kwa nini unaishi ni kana kwamba mauti hayapo? Ukweli wa saba usiopingika juu ya mauti ni huu. Ukweli wa saba usiopingika juu ya mauti ni huu, ya kwamba kila mmoja kibinafsi ataonja mauti. Kila mmoja kibinafsi, sio kama sehemu ya kanisa, sio kama sehemu ya umati. Kifo si harusi, hawaji watu kukusindikiza, unakwenda peke yako kibinafsi. Kila mmoja kibinafsi ataonja mauti. Ndugu wapenzi, munaamini kwamba Mungu ameniita, munaamini kwamba na hekima ya Mungu, munaamini kwamba na uwezo wa kufasiri Biblia, lakini ukweli ni kwamba hata huyu anayefasiri Biblia leo ataonja mauti. He will test it. Mtoto uliyemlea anayening'inia kwenye matiti akinyonya maziwa, elewa huyo mtoto ataonja mauti. Kila mmoja kibinafsi, individual, utaonja mauti. Hakuna wawili watakaokwenda kwenye mauti wameshikana mkono. Never. Kuna jambo nimeliona kwa mazishi kama Sehemu tatu ambayo tumekwenda msibani, baba na huyo mama walipendana sana, walithaminiana sana. Mara nyingi watu kama hao, mmoja akifariki, yule mwingine hata akawa na afya gani, huwa anahesabiwa siku zake, hata kasa, maanake amezoea kuishi na mwenzake. Kama nani amekufa sasa, baba huyo. Na kweli mwaka unageuka, anaenda, maanake maisha kwake yanakuwa magumu bila yule. Lakini ukweli ni kwamba yule alikwenda kivyake na yeye pia anakwenda kivyake, stand alone. Sasa swali ambalo nataka niulize tunapoelekea tamati ya ujumbe huu ni maswali mawili ama matatu. La kwanza, ndugu wapenzi, naomba tuelewane, pasiwe na mashaka juu ya hili, pasiwe na maswali juu ya hili, ya kwamba ipo siku, inawezekana ni leo, inawezekana ni kesho, inawezekana ni miaka 20 kutoka sasa, lakini iko siku utatumbukia kwenye giza la mauti. That days. Iko siku macho yako hayataona kitu. It will be the darkness of the grave. Wengine wetu tutakuwa tuko nje tunaangalia mzoga, maiti, mabaki ya aliyekuwa dada yetu, aliyekuwa ndugu yetu. Walinionyesha kwenye video hiyo wanahitaji jeneza la Mugabe. Ni jeneza limekuwa fitted na internet, yeah? Na TV screen pale nyuma, hivi kwamba mlikuwa mnaenda hamumuoni ndani ile nini, hiyo picture inakuwa beamed pale, mnamuona kwenye screen marehemu. Wanasema, sijui kama ni hakika hii, nilikuwa naelezewa ya kwamba atazikwa vile vile, wamemtengeza mwili wake asioze kwa siku zote zile, watamwangalia na familia yake imewekewa ile TV kwenye ile wanaita mausoleum, kile kijumba wanajengea marehemu. Watakuwa ndio wakifinya pahali wanaona marehemu maiti kwenye TV, ndio yuko pale, ndio yule pale. Lakini ndugu wapenzi, huyo aliyelala haoni chochote, ametumbukia kwenye giza. Mimi na wewe tutatumbukia kwenye giza la mauti. One day we fall out of this world, kama tunda la maembe lililooza likaanguka juu ya mwembe, nasi pia tutadondoka na tuanguke kwenye giza la mauti. Swali la pili, je, umejipanga? Je, umejiandaa kwa sababu ya giza hilo la mbele? Si tunapotumbukia lile giza, si mwisho, not the end, si mwisho. Kuna mambo mengine yanaanza kuanzia pale, mambo mazito magumu ambayo katika ng'ambo hii ya ulimwengu hatujayaona, hatujayajua. Kisoma kitabu cha Luka mlango wa 16 inatuambia naye yule Lazaro akabebwa na malaika, akabebwa na malaika mpaka kwenye kifua cha Ibrahimu. Na yule tajiri ambaye hakumwamini Kristo akaenda kwenye mateso ya kuzimu. Nani atakubeba? Haya yanatengenezwa sasa, sio baadaye. Tulikuwa tunafanya mzaha na Mama Susan, na ni mzaha mzuri, si mzaha mbaya. Kiongea kuhusu mauti yake, nikamwambia mama, usijaribu kwenda karibu mbele yangu, manake nitakuja na nguvu yangu yote. Kwa hiyo basi marehemu kabisa, nitahubiri zaidi. Lakini hata nikahubiri mpaka miguu yangu ikakatika, hata nikahubiri sauti yangu ikaisha, Haitabadilisha hatima ya Mama Susan kama ashalala. Wanaobadilika ni walio hai, wanaotusikia kwa sasa. Wala maombi hayatakusaidia ukishatumbukia kwenye giza lile la mauti. Maombi hayana maana tena. Ndugu zetu wa Katoliki wamedanganya watu kwamba watachoma ubani, watachoma uvumba, wakaweke manukato, wafanye tambiko zao, na wengine wakaambiwa basi tunaiombea roho yake uiweke mahali pema kwa mapema labda. Uiweke roho yake mahali pema peponi. Maombi yetu hayawezi badilisha chochote baada ya umetoka umetumbukia, haiwezekani. Tunayotaka sisi, tunayotamani sisi, hayawezi yakabadilisha hatima baada ya nimetumbukia kwenye giza la mauti. Tunamuombea mema. Mama safiri salama. Mwimbaji mmoja, usafiri salama, msalimu Maulana. Nani atasalimia Mungu? Again nilivyosema, akili fupi. Maanake tuwadhania kuna vitu tuweza kusema pande hii, tuweza kuimba pande hii, ambayo atabadilisha hatima ya marehemu huyo. Vile ameanguka kama embe lililooza kutoka juu ya mti ya walio hai, akaanguka kwenye giza la mauti. Huyo sasa mambo yake yashaisha pande hii, yanayompata kuanzia hapo hayabadiliki. Tunasema mauti ni mji ambao hamna kurudi, ni safari ambayo ukienda hakuna kurudi. It's a land of no return. So swala ni je, tumejipanga kiasi gani kwa hayo ambayo yanakuja? Na tumesema vitu saba zisizoweza kupingika juu ya hayo yanayokuja. You can't escape. You can't. Mimi nilimwambia Mama Susan usijaribu kunitangulia. Ni mzaha tulikuwa tunafanya, lakini ukweli ni kwamba naweza nikamtangulia ingawa miaka yangu ni michache kuliko yake. Inawezekana. Jana tukikimbiza gari tukitoka Homa Bay, giza, mvua inanyesha, malori yako kwenye barabara. Mara ghafla lori nakuja kutugonga, nikaswa kutoka barabara, nikaingia kwenye shimo. Hapo ndipo ile exhaust mama kana kwa wapi? Yes. Hapo ndio exhaust ilivunjika. Ingewezekana mauti yangu yangelikuwa jana. Oh, alikuwa ndiye amejenga nyumba mpya, ndio walikuwa wameingia kwenye nyumba yao hiyo jamani, hata hatujakwenda kuingiza nyumba, hata hatujakwenda kula mchele huko jamani. Lakini Mungu, mbona imekuwa hivi? Oh, ah. Si siku zangu zimeshapangwa, zimehesabiwa. They are there. Na kila siku ninapoishi nikiwa barabarani, ninajua hii siku inawezekana ni leo. It can be today. Sema Jumapili iliyopita ya kwamba Mungu ametengeza njia ya mauti kushindwa. Ni kumwamini Bwana Yesu Kristo kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa maisha yako yote. Mwamini Yesu sasa. Na nyie ambao mmemwamini Yesu, ndugu wapenzi, haitoshi kumwamini Yesu, inafaa basi sasa tumtumikie huyo Yesu. Tunawaangalia watu ambao wako karibu kufa. Babangu alipoambiwa na miezi michache kuishi, tulikuwa sasa tunampenda zaidi. Hatutaki kumkosea, hatutaki akasirike. Tukiongea tunapima maneno yetu, maanake hatutaki akasirike. Huyu mwana anakwenda kufariki. Tunataka maisha si tukijua kifo kinakuja, vile tuna deal na wenzetu inakuwa tofauti. Sasa ndoa zinazojua ya kwamba mauti yapo. Mama Karen, jana singerudi nyumbani Huenda jana ningelibakia barabarani. Nilikuwa na watu kadhaa ndani ya gari, labda ungelikufa wote, labda ni mimi peke yangu ningeliondoka, simu ingekufikia. Mwanamke aanze kuondoka akinitafuta mimi kuja Homa Bay, aseme sasa nitalea watoto namna gani? Lakini leo uko pamoja nami, you are with me now. Yale unaonifanyia mazuri nifanyie nikiwa hai. Kama kuna kipindi nakichukia kwenye desturi za Kiafrika, nakichukia kwa roho yangu ya ndani, naichukia kwa mifupa yangu na mafuta ya mifupa, ni hiki kipindi cha watu kushuhudia wakati wa kifo. Si wanasema uongo. Yale hukumwambia marehemu akiwa hai, "Daddy, I love you, Daddy, you are love," but hukumwambia, you never told him. Leo ameenda, unamwambia nani? Maandiko yanasema waliokufa hawasikii tena, they don't hear. Yale unayoyafanya yafanye sasa. Mke huyo usingoje kutuambia baadaye alikuwa mwanamke mzuri. Mema unayomtenda mtende sasa. Do that now. Manake kifo lisaa lake halitabiriki. Kifo hakizuiliki. Kifo kinakuja kwa kila mmoja. Si ukiwa na fikra hii unamtafuta Yesu ukijua naweza nikafa anytime. Lakini kama ushampata Yesu, unataka utumie muda wako vizuri. Use your time. Wengine simeshika dini na vidole viwili. Unaona vile unashika, una pesa? Unaona vile ameshika dini? Legelege, teke teke. Ushirika hayupo. Kanisani anakuja kwa shift, kibahati nasibu, maombi haombi. No? Ameshika dini legelege, kiulegevu. Dini, dini ni sehemu ya maisha yangu. Mimi napenda kanisa kidogo, maanake kanisa inanisaidia kuishi. Lao angeliishi na fikra ya mauti yake, angeshika dini namna hii. Hold it tight, close to you. Kuna mtu alisema ya kwamba sisi wanadamu tumebarikiwa kuliko malaika. Nikauliza, mbona useme maneno yale? Unayo maana gani kwa kusema vile? Akasema malaika hawafi. Malaika hawafi. Na hiyo ni bahati mbaya. Because kama hufi, hujui umuhimu wa muda ulionao. Kinachonifanya niwe na ari na azma ya kufanya vitu. Leo Mchungaji Eli, napambana na maisha yangu haya, nang'ang'ana na watoto wangu kuwalea, na because I know I will die, nitakufa, I will die, I'll be gone. Kile nitakifanya, I must do that now. I don't have time. Sina muda. Ni kila kile chakula changu nakifurahia. Ni kidogo nakifurahia, ni kizuri nakifurahia, because I will not be here forever. I will die. But haya majina tuliyopatia kifo yalifanya kifo kikawa jambo ambalo hatuliwazi, twachukia hata kuliwaza. Na ndiyo maana leo maandiko yanatukumbusha ya kwamba kama kuna wazo tunafaa kuwa nalo all the time, ni wazo la mauti. Believe in Jesus. Mwamini Yesu. Na ufikie ule upeo ambao Mtume alisema kufa ni faida kwangu. Nikiishi sawa. Mtume asema nikiishi sawa, sio nijienjoy. Nikiishi sawa nikawahubirini ninyi.
Okoeni muda. Mtume anasema maana zamani hizi ni zamani mbaya. Redeem time. So unaishi vipi? Unafanya nini na maisha yako? What are you doing with your life now? Watu wanafukuzana na mali, isn't it? Mimi najipanga. Jamaa muda wake is a hustler. Ushasikia mambo ya hustler? Hustler. Mimi na hustle. Mimi natengeza maisha. Hangaiko na mahangaiko, shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Una hustle, unapambana, utafuta pesa. Si mbaya. Lakini hustle yako, kutafuta pesa yako iwe namba 2. Maanake unajua kwamba hiyo pesa unayoitafuta unaweza itafuta sana, unaweza jenga majengo makubwa mno, alafu usiwahi kuishi ndani ya hilo jengo hata siku moja. You may. Waweza nunua gari kubwa zaidi, na hiyo gari ikawa ndio mauti yako. Chombo ambacho kinakufikisha kwenye mauti ikawa gari ambayo ulihustle sana, ulihustle zaidi, ulikuwa unapambana wewe, watafuta kuchuma. Turegeshe akili zetu katika vitu vya muhimu katika maisha haya, na si pesa na si nyumba. Ni swali hili, je, kama mauti atanipata leo itakuwa namna gani? Tuamke tumuombe Mungu tumalize habari hii.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo